Nimeona msanii wa Bongo Flava Juma, kikweli nimejaribu kufuatilia baadhi ya nyimbo zake kama 4 5 kurudi nyuma, nimeangalia the way alivyo change. Najua Juma alikuwa ni msanii, yani msanii ambaye alikuwa na amekamata mziki wa R&B Tanzania kwa sasa hivi. Kweli alikuwa ana mziki wake ambao sio mziki mkubwa sana wa kutisha. Unajua kuna mtu anafanya mziki unakuwa mkubwa, unajua zile. Ehe, lakini pia kuna mtu anafanya mziki wa kawaida, alafu kuna mtu anafanya mziki sio mkubwa sana ila mkubwa. Ndio Juma aliyokuwa anafanya mziki wa R&B. Ni mtu ambaye alishatengeneza soko lake la mziki, lakini nowadays nimeona ka change baada ya kuachia Sugar Daddy. Akaja kwenye aina fulani ya mziki wa amapiano na akaja kutoa Enjoy, ni kama Afrobeat fulani, Afrobeat iliyochanganyika na amapiano. Sasa tumemwona pia baada ya kutoa Enjoy, I think ndio imekuja kuvunja rekodi zote za Jux alishawahi kuwa nazo. Na kiukweli Enjoy ndio collab bora ya mwaka 2023. Kiukweli no doubt, kwa kila kitu, kwenye details, kwenye numbers, kwenye kusikilizwa, unaelewa, kwenye kupenya mtaani wapi, Enjoy ndio collab bora ya mwaka 2023. No doubt. Sidhani kama Jux atakuja kutoa ngoma kubwa kama Enjoy. Sidhani. Hiyo ni hit song, na ndio maana inampa shida sana kufanya nyimbo itakayokuwa kubwa zaidi ya Enjoy. Wakati anaachia Sugar Daddy, Sugar Daddy ilikuwa ni nyimbo kubwa, ilikuwa ni hit tayari. Daddy, me I want you, pale ilikuwa tayari ni hit song. Baada ya kuja kutoa Enjoy, ikaja kufunika Sugar Daddy. Na ndio maana ukitaja Jux kwa 2023, watu wengi watakutajia nyimbo ya Enjoy, lakini kuna nyimbo ya Sugar Daddy ambayo ilifanya poa sana. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana nimesema hii lazima itampa shida sana Jux kufanya ngoma itakayokuwa kubwa zaidi ya Enjoy. Inawezekana akatoa hits kufunika Enjoy akiwa mwenyewe au akishirikisha msanii mwingine, inawezekana vyote, lakini sio kitu rahisi. Kwa hiyo kiukweli Enjoy ni ngoma bora kwa Jux ya muda wote. Elewa hilo neno muda wote, mpaka sasa yani. Labda aje atoe ngoma nyingine. Na kitu kimoja ambacho mimi kinaniboa sana kwa Jux. Unajua Jux ameanza mziki kitambo sana. Watu wengi wakimsikiza Jux wanaweza wakahisi labda Jux ni msanii wa juzi juzi. 2008 Jux alisainiwa na record label inaitwa AM Records kama msanii wa R&B. 2015 tunakumbuka alipata tuzo Kili Music Awards, alipata tuzo, lakini in 2017 alireceive pia Best East African Music Video at Zanzibar International Film. 2008 Jux alinominated kama Best Male East Africa Afrima. He also performed Coke Studio. Alishakwenda Coke Studio 2019. Ukiangalia kwa haraka, Juma sio msanii wa juzi. Ni msanii ambaye kakaa kwenye game muda mrefu. Kitu ambacho sipendi kwa Jux ni kuto kujiongeza. Labda aina ya maisha, labda nafanya muziki tu, yani ili mradi tu niimbe, yani mimi nakula nafanya nini. Unajua wasanii ambao wanaweza kujiongeza sometimes ni wale ambao wametoka kwenye maisha magumu. Wasanii wa kishua shua fulani hivi ni ngumu sana. Na ni Tanzania tu. Sidhani ukienda mambele huko kama wasanii wanakuwa na hizo mambo, yani mtu anafanya ni talent yake alafu anavunga, sidhani. Ukiona msanii anasema naimba for fun, mimi maisha fresh, unajua kuna tatizo. Hayuko sawa huyo. Yeye hakuwahi kuzungumza Jux, lakini watu, huyu mtoto wa kishua huyu, kiukweli kaanza mziki nyuma sana, lakini ka struggle sana. Tumeona juzi Biggie kampiga tough sana, maskini ya Mungu. Kiukweli pongezi hapo Biggie. Jux anapewa company, mara ameenda kwenye ma event, mara wako wote wakaenda Trace Rwanda wakaperform Enjoy. Si yani tukio ambalo Jux kwenye maisha yake huenda asinge perform pale. Nimeona ameenda kufanya show China, huenda hata hakuenda hata kimziki, wanaenda na vitu vyake akapata ka link up kidogo akaperform. Ingekuwa ni msanii mwingine, hii ngoma ya Enjoy ambayo imekuwa hit Africa. Kama uliangalia Trace Rwanda, zile tuzo za Trace Rwanda, watu walikuwa wanaimba Enjoy, bora ni Enjoy. Kirikikiki. Unaelewa? Ni wimbo ambao umekuwa hit Africa. Lakini Jux kafanyia performance, kaperform wapi na huu wimbo? Nimemwona kaenda Kenya, ilikuwa issue sio Nyashinski, sio alienda kuperform. Yani show zake, unajua zile show anazozifanya sio za huu wimbo, sio za Sugar Daddy, sio za Enjoy.
Anafanya show yani kwa level yake ni vitu vya kawaida, yani kwa ukubwa wake, yani kwa yeye kukaa kwenye game jina lake, yani ni vitu vya kawaida sana. Mimi sijajua jamaa anakwama wapi kiukweli yani. Kwa sababu even uwezo wa kufanya promo anao, yani uwezo wa kuwekeza anao, uwezo wa kutafuta wasanii wakali akafanya nao kazi anao. Kiukweli Juma sio mtu wa kushindwa kufanya even hata show yake Kenya, Rwanda, Uganda, Congo. Level yake ya mziki kakaa kwenye game miaka 10 na kitu. Huu mziki wa sasa hivi bila kelele hakuna jambo, bila promo hakuna chochote. Yaani sasa hivi JUX kwenye industry ya Bongo Flava tunahesabu ni msanii ambaye upo kwenye game, lakini sio msanii wa kutisha yani. Yaani kuna watu wanasemaga msanii kila kitu kuonyesha. Wewe msanii kila kitu kuonyesha. Hiyo ndio inakujengea thamani yako. Inakutengenezea thamani yako. Weka hela kwenye mziki wako bro. Wekeza kwenye mziki wako Juma. Inawezekana pia aina ya mziki uliochagua kufanya ukawa wa kawaida. Sio kila msanii akifanya mapiano na kuwa hit song bro. Sio. Kwa hiyo inawezekana urudi kwenye misingi yako ile ya uimbaji alafu wekeza. Nimekuona kiukweli kwenye wimbo Utaded una struggle my brother. Una struggle sana kufanyia promo. Una struggle lakini wapi? Ni ngumu sana kufunika hit song aliyoitoa bro. Ngumu kuifunika hit song. Hey, sio kitu rahisi. Sasa utafanyaje kufunika hit song? Tafuta watu sahihi wa kuandikia wimbo au tafuta kolabo kubwa tena. Enjoy ilikuwa ni kolabo bora 2023 kwa Afrika Mashariki. Sasa tafuta kolabo nyingine kubwa. Huu mziki unatakiwa kuwa busy bro. Kuwa busy. Yaani unasoma nyakati, tunatoka kwa huu unakuja kwa huu, unatoka kwa huu unakuja kwa huu. Kwa hiyo kiukweli nimejaribu kuangalia JUX aina pia ulivyo change hii. Inawezekana hii aina ulioibadilisha unakuja kama mapiano mapiano fulani hivi hazijakukubali. Sugar Daddy kiukweli no doubt. Sugar Daddy no doubt, hiyo ni mapiano, ilikuwa ni ngoma kubwa sana. Lakini mjaribu kumix mix na zile R&B zetu bro. Kwa hiyo kiukweli mimi naona kuna vitu vya kubadilisha kwa JUX. Huwezi kukaa kwenye game miaka mingi hivi una roll na wasanii wakubwa. Yaani wasanii wakubwa, watu washikaji zako, halafu wewe ukawa wa kawaida. Yaani wenyewe wakubwa, wewe wa kawaida. Hiyo ni tatizo. Kwa hiyo kweli kuna haja ya wasanii wetu kujitahidi kwenye hicho. Yaani isiwe tu yani kung'ang'aniana hapa, lazima tufanye mziki ambao ni wa ushindani. Hiyo sio ombi, lazima tufanye mziki wa ushindani. Na nyinyi ndio wasanii wetu. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya hicho bro. Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na Juma JUX kwa mwaka 2023. Kiukweli ukitaja wasanii ambao wamefanya vizuri huwezi kuacha kutaja jina lake kwa sababu ametoa hit ambayo ni bora ya Afrika Mashariki, hit kubwa Afrika Mashariki. Kingine nimalizie jamani, msingi. Kuna kitu kinaitwa msingi kwenye maisha. Msingi kwenye maisha. Na ndio maana sio kila mtu akibadilisha upepo anatoboa, wengine wanapotea kabisa kabisa. Kwa hiyo ulijenga msingi gani? JUX alijenga msingi gani kwenye mziki wa Bongo Flava? Msingi wa mziki ulikuwa ni aina ya mziki gani? Mashabiki zake waliokuwa wanamfuata walikuwa ni mashabiki wa namna gani? Unaelewa? Kwa hiyo kuna wachache wakibadilisha kutoka kwenye msingi aliojenga R&B kaingia kwenye hip hop ama piano, wachache wana survive. Kwa hiyo kama umepiga mapiano imeenda, rudi kwenye msingi wako wa mziki wa R&B, wekeza pale pale. Ni mziki ambao kila mtu alikuwa anaupenda. Sasa hivi yani hata unachokiimba hata hakieleweki. Mfano wewe umededi, yani hata sijajua yani nini kinaimbwa. Kwa kiukweli kweli tunafanya biashara, lakini ule ule mziki ambao ulikuwa unaufanya ni kutafuta kuwekeza tu, uwekezaji tu. Tafuta watu sahihi, angalia Sugua na Bigi. Ile haikuwa mapiano bro, lakini ni ngoma kubwa kabisa. Tafuta, wekeza. Angalia na Nyashinski, angalia na Marioo, sio mapiano zile, lakini mbona zimekuwa kubwa? Kwa sababu gani? Wekeza kwenye aina ya muziki unaofanya. Tumetoa mapiano zimefanya vizuri Sugar Daddy, tusing'ang'anie kule. Inawezekana ung'ang'ania kule ndo ikakupoteza. Kwa msanii ni mtu anataka kubadilika badilika. Hizi mapiano tatu nne umezifanya, mbili zimeenda, kadhaa zimegoma, emfanya tena R&B. Wekeza kwenye R&B. Angalia ngoma yako na Otile Brown. Angalia ngoma na Otile kaka. Unaionaje?
Ilikuwa mapiano ile, wala sio mapiano, lakini imekuwa bonge la ngoma yani. Kwa ukiangalia muziki ulikuwa unaufanya ulikuwa ni muziki mkali mkubwa sana. Huku kwenye mapiano huku unaweza ukajipoteza mwenyewe mwanangu. Kiukweli yani. Kwa kuna namna ya kubadilika.